Naam, mtazamaji, moja kati ya habari ambazo zimetufikia ni kuhusiana na habari ya msiba wa kijana mdogo. Yaani huyu ni mtoto ambaye amefariki, na baada ya kufariki bwana, ni kwamba mzazi wake mtoto huyo ni kwamba majira ya jioni baada ya mazishi kufanyika, yani kwa kifupi ni kwamba kama unavyoelewa kwamba siku mzazi amepoteza mwanae, mwanae amefariki and then wakaenda kumzika jioni. Lakini baada ya hapo ni kwamba walivyorudi nyumbani ni kwamba mzazi akawa katika hali mbaya ya mawazo. Na mawazo hayo ambayo mzazi huyu yaliyokuwa yakimkabili bwana, alishindwa kabisa kuyavumilia na ikapelekea moja kwa moja aamue kurudi makaburini majira ya usiku. Na alivyorudi makaburini akaanza kufukua kaburi kwa ajili ya kumchukua mwanae. Yani mzazi alienda kufukua kaburi kwa lengo la kwenda kumchukua mwanae. Kiukweli ni moja kati ya taarifa ambazo zimewasikitisha watu wengi sana huko mitandaoni, hususan baada ya hizi video ambazo zimesambaa zikiwa zinaonyesha tukio hilo ambalo limetokea baada ya mzazi kushindwa kukubaliana na matokeo kwamba mwanaye amefariki. Baada ya kumaliza mazishi jioni majira ya usiku akarudi tena kwa ajili ya kumfukua mwanaye amchukue kutokana tu na msongo wa mawazo kumzidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewaumiza, kimegusa hisia za watu wengi sana mitandaoni. Na mlinzi wa makaburi hayo alipata nafasi ya kuzungumza na akarekodiwa video kabisa kama unavyoona hapo kwenye screen mtazamaji, akiwa anaelezea tukio hilo jinsi ilivyokuwa mpaka kupelekea mzazi huyo kukutwa makaburini akiwa anafukua kaburi la mwanae usiku. Bila kupotezea muda mtazamaji, nataka umsikilize hapa mlinzi wa maeneo hayo ya makaburi akiwa anaelezea tukio hilo lilivyokuwa mpaka kukutana na mzazi huyo akiwa anafukua kaburi la mtoto wake majira ya usiku.
Sada.
Na alikuwa hapa mtoto akizikwa.
Akizikwa asubuhi alikuwa hapa. Na mzee huko.
Tusikie na maoni kwa mzee na.
Kaburi ni ipi? Kaburi ni ipi?
Kaburi yenyewe ni hili hapa. Sisi
Ameanza kuchimba.
ndo tumeregesha regesha vizuri.
Hebu hebu ngoja.
Mm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ndiye Mchomzeshosi, ndio msimamizi hapa makaburini. Huyu mtoto mshamama amekuja yeye na mamake na watu wengine, na kwa hivi tumeacha watu majirani na Waislamu, tumemuosha tukamzika. Police station nimepata barua kutoka kwa police station, nimepata chifu mwenyewe amekuja, nikamwita Chifu Salimu pamoja na mamake na wenzake. Nimesajabu sasa amekuja hivi sasa usiku ataka kumtoa maiti, na niogopa hawa watu wakija wakimwona watamuua, na kimuua serikali itanisumbua. Kwa hivyo mimi nimempigia sub chief simu, nimwambia.
Naam, kwa mujibu wa taarifa kiundani zaidi ni kwamba hapa wameandika, hapa kuna page imekuja imeripoti kiundani kuhusiana na hili tukio, wakiwa wameandika kwamba afukua kaburi akimtaka mtoto wake aliyezikwa. Usiku wa kuamkia leo mwanamke mmoja amekutwa usiku akiwa anafukua kaburi akitaka kumtoa mtoto wake aliyekuwa amezikwa majira ya asubuhi. Kutokana na tukio jinsi lilivyo, na watu wengi sana ni wazazi, watu wana watoto. Sasa kwa hiki ambacho kimetokea, kiufupi ni kwamba kimegusa hisia za watu wengi sana, hususan ambao ni wazazi. Na jambo ambalo limehappen bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa. Kwa mfano, kuna huyu hapa anaitwa Upendo ameandika kwamba, nataka hapa nikusomee comment ya Upendo. Yeye ameandika kwamba bwana, nilipitia hii hali jamani, siku nimetoka kumzika mwanangu usiku, mvua ikanyesha, uwi nililia sana, nilitaka niende makaburini Nilitaka niende makaburini, niliwaambia nyumbani kwamba mwanangu atanyeshewa na mvua, mwanangu atasikia baridi. Wallahi nilibeba blanketi, nikabeba blanketi zake kutaka niende makaburini. Nyie kufiwa kunauma. Pumzika kwa amani mwanangu, mama yako bado na kukumbuka mno. Mdau mwingine huyu hapa anaitwa Karim ameandika kwamba bwana, hizo zitakuwa ni stress tu huyo mama kuhusiana na mtoto wake. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, ukisikia kuwa uyaone ndo haya sasa, wahenga walikuwa mbele ya muda. Kuna mama mwingine hapa pia amekuja kushare experience yake, na yeye pia alishawahi kumpoteza mwanae, alifariki, na anaelezea hapa jinsi hali yake yeye ilivyokuwa. Ameandika kwamba huyu anaitwa Latifa Shilingi, anasema kwamba nilikuwa hivyo nilipoondokewa na mtoto wangu. Wasimuhukumu huyo mama jamani, ni vigumu sana kuzika mtoto, ulazima unaweza hata ukachanganyikiwa. Allah ampe subra na utulivu wa nafsi yake. Kuna bidada mwingine hapa ameandika kwamba bwana, sitaki hata kukumbuka, baada ya miaka 6 katika ndoa yangu na kuja kupata mtoto alafu mtoto ujauzito unatoka, na muelewa huyu mama alichojisikia. Nilipoteza binti akiwa ni ujauzito wa miezi 6, nilipushi nikamuona mpaka jinsia yake. Hii kitu acheni kabisa, ila alhamdulillah nilifanikiwa kutoka kwenye mawazo na Mungu amenibariki mtoto mwingine sasa hivi wa kiume, alhamdulillah. Huyu ameandika hivyo. Kuna bidada mwingine hapa naye pia ameandika kwamba kiukweli hiki kilichotokea mimi kimenigusa mno, na Mungu namuomba Mwenyezi Mungu amfariji huyu mama kwa hali ngumu anayoipitia. Kuna mwingine huyu hapa amekuja ameandika, jamani, huyo mama asamehewe tu, ni stress, maskini ya Mungu. Mungu ampe utulivu wa nafsi yake na amani ya moyo, anapitia wakati mgumu mno. Naam, nadhani mpaka hapo utakuwa unaelewa kisa hiki kilichotokea ni kwamba ni mama ambaye amepoteza mwanae, lakini baadaye usiku kutokana na msongo wa mawazo alishindwa kuvumilia, ikabidi aende makaburini kwenda kumfukua mtoto wake. Kwa hiyo ni stress, ni kuzidiwa, ni kwamba moyo wake ulikuwa unamuuma kupitiliza na akaamua kufanya maamuzi hayo, lakini bahati nzuri walimuwahi, kwa hiyo wakarudishia lile kaburi wakalifukia. Lakini ndio hivyo, lazima hatua za kisheria, lazima taarifa zitolewe, na ndio hivyo jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Naam, kiukweli tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe uvumilivu katika kipindi hiki kigumu ambacho huyu bidada anakipitia baada ya kupoteza mwanae. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.